Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake alayhi salam. Kwanza Sayyid Muhdhar pamoja na wenzako wote mlioandamana kuja Arusha na watoto mliowachukua mayatima kwa ajili ya kuwaingizia furaha katika mioyo yao, ni jambo moja la kuwapongeza sana na kuwashukuru sana katika jambo hili. Na sisi tunazo hadithi nyingi ambazo zinaelezea umuhimu wa kumfurahisha mtu. Ikiwa tu umemfurahisha mtu wa kawaida, mtu mwenye heshima zake, mwenye uwezo wake, furaha ile ni pepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo ambalo halitomwacha mwanadamu siku ya Kiyama akiwa kaburini na kufufuliwa kwake mpaka kwenda kusimama katika viwanja vya Mwenyezi Mungu. Furaha ile itakuwa ni yenye kumwandama, haitomwacha. Vitu vingine vyote vinaweza vikawa vina uhafifu wa hali ya juu sana, vikawa ni vyepesi, lakini furaha kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kitu ambacho hakitomwacha mwanadamu akiwa katika maisha yake ya kaburini mpaka atakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ikiwa umemfurahisha mtu wa kawaida mwenye nafasi zake, mwenye maisha yake, au ukamtembelea ukamfurahisha, je, ukimfurahisha yatima itakuwaje? Kwa namna watoto walivyofurahi kutoka Tanga mpaka Arusha, na mkawachukua mkawapeleka wakajumuika na watoto wengine kutembelea mbuga za wanyama, wakaona nyoka, wakatembea hapa na pale. Ile furaha inayobaki kwa huyu mtoto itakuwa ni aina gani? Na ikiwa Bwana Mtume anatueleza hivyo, bila shaka malipo yake ni makubwa sana. Ile tu kumlea tu yatima, umemweka tu nyumbani anakula tu, haujaongeza madoido mengine ya kumfurahisha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaelezea kuwa mtu wa aina hiyo atakuwa pamoja na yeye Bwana Mtume, na akaashiria vidole viwili namna hii. Anayemlea yatima atakuwa na Bwana Mtume wakiwa pamoja namna hiyo, ni bega kwa bega namna hiyo. Je, ukamwongezea furaha ya aina hii, bila shaka utaingia katika maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha.